Wakati tunapokwenda kumshauri rais wetu nani awe balozi, tumtafute mtu alikuwa kweli ana hizo heshima za kuwa balozi. Maana huyo balozi anapokwenda huko kwenda kumwakilisha rais wetu, anapewa barua. Ile barua ile imeandikwa kutoka kwa rais wa huku, unaipeleka kwa yule rais wa kule. Ile barua imeandikwa maneno mazuri, pako pahala kuna neno linasema kwamba nakuletea huyu fulani bin fulani, kama ni balozi wangu huyu, ndo atakuwa anakushauri wewe kuhusu mambo ya nchi yangu, na nakuomba umsikilize na ushauri wake, eh? Na huyu ni mtu mashuhuri, nimemwamini na nategemea kwamba atakuplease, yani atakuridhisha. Sasa wewe rais wa nchi yako ukakupa barua imeandikwa hivyo kwamba anamuomba huyo rais wa huko akupokee, alafu anategemea kwamba utamridhisha yule. Umeshindwa kumridhisha rais wako alikuteua kule, utaweza kumridhisha huyo rais akupokea? Hichi si kitendo cha balozi aliyechaguliwa na rais. Rais kawatizama Watanzania wote, hatuko 66 milioni, akawachagua mabalozi 66 tu, yani kile watu milioni 1 balozi ni mmoja. Tumeelewana? Rais akakupa heshima hiyo, alafu ukamvunjia heshima yake tena. Lakini pia si shangai kwa sababu huyu si balozi. Balozi ilikuwa ni cheo tu kakabidhiwa, lakini huyu haelewi mambo ya ubalozi wala huo ubalozi wenyewe unafanywa vipi hajui, hakusomea mambo hayo. Huyu ni mwanasiasa tu, kachukuliwa akaenda katunukiwa cheo hicho, ili huko tunakokwenda siku zijazo labda huenda akatusaidia katika sehemu nyingine. Lakini kwa ufupi nasema ni kwamba kitendo kile kitendo ambacho si cha kawaida, kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo cha kuvunja heshima, sio ya rais tu, kavunja heshima ya mabalozi wote na kavunja heshima nchi yetu, na hilo analijua, na ndio maana anaanza sasa kutafuta mbinu kupapatua papatua, siaonekane kwamba aliyoyafanya anajaribu kuyahalalisha, lakini kitendo kile si kitendo cha kawaida. Lakini nataka niongeze kitu kimoja, nakwambieni kwamba huyu mheshimiwa, bado nitaendelea kumwita mheshimiwa kwa sababu aliwahi kuwa mbunge wetu, alikutufanyia kazi nzuri sana katika chama. Ni mheshimiwa huyu, mheshimiwa huyu kavunja heshima sio ya rais wetu tu, huyu kavunja heshima ya mabalozi wote wa Tanzania, kwa sababu katika historia ya nchi yetu hajapata mtu kutuvunjia heshima kama huyu mheshimiwa. Lakini nitaendelea kumwita mheshimiwa kwa sababu mimi simzungumzii mtu, nazungumzia kitendo cha mtu. Hii balozi ni title anokupa yule rais kukufanya wewe kule unamwakilisha nani kule, unamwakilisha yeye yule rais kwanza, alafu kwa kuwa yeye anawakilisha nchi ndio wewe pia unawakilisha nchi, lakini wewe ni mwakilishi wa yule rais. Kwa hivyo anapokuchagua kuwa balozi, anakupeleka katika hiyo nchi, lazima kuna sababu yake. Na nchi ya Cuba si nchi ya kawaida kwetu sisi wa Tanzania na kwa Afrika. Cuba ni nchi ambayo tunaiheshimu sana. Mkutano mkuu ndio unaamua nani awe mgombea wetu. Nafikiri tumeelewana. Haya imeshaelezwa, kila mtu keshafahamu, lakini na mimi nataka niyaelezee haya kwamba ingekuwa mimi ni balozi wa nchi za nje hapa Tanzania, ripoti yangu ninapeleka kwetu ni kwamba Chama cha Mapinduzi wamekutana katika Chama cha Mapinduzi kikatiba, mkutano mkuu ndio unaamua nani awe mgombea. Lakini kuna hii taratibu za chini za mwanzo katika vikao vya mwanzo, mnakaa huko mnapeleka watu, alafu wale watu wanakwenda halmashauri kuu, mnapeleka watu watano halmashauri kuu, wanachaguliwa watatu, alafu wale watatu wanapelekwa mkutano mkuu. Mkutano mkuu unapiga kura.
Sasa katika katiba ya nchi yoyote huwezi kuisoma katiba ukaielewa kila kitu kile kinavyojieleza, kwamba lazima upite njia hii, upite njia ile, lakini cha mwisho cha msingi ni kwamba nani, kikao gani kina uwezo wa kufanya yale maamuzi ya mwisho kwenye suala hili. Uwezo wa kufanya maamuzi ya mwisho ni mkutano mkuu, na kweli yule ambaye jina lake lilipendekezwa kugombea alikaa pembeni, akaja mwenyekiti wa muda ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akajadiliwa. Mimi sikuwa mjumbe, mimi nilikuwa nimealikwa tu, lakini nimeyaona, na nilipokuwa nayaona nilikuwa nayaangalia kwa jicho la balozi. Ningekuwa mimi naripoti kwetu, ningeripoti hivyo kwamba kikao halali cha mkutano mkuu ndio kilichompigia kura. Na katika demokrasia yoyote jamani, msije mkadanganywa. Demokrasia maana yake kura, kura zimepigwa pale, watu wote wamepiga kura, wanasema huyu ndio mgombea wetu, akakaa mgombea wetu. Sasa haya mengine yanatoka wapi? Nataka tuelewane katika swala hili.